DC wa Temeke anafahamika kwa jina la Jokate Mwegelo. Ni aje mzee wangu?
Safi, ni aje?
Uko fresh?
Fresh.
Uka hivi kidogo watu wakuone vizuri sura yako. Uka hivi kidogo. Yes. Kwa jina si unaitwa nani?
Naitwa Bakari Benara.
Bakari?
Benara.
Ni mkazi wa wapi?
Tegeta na Manga.
Okay. Tegeta na Manga. Picha yako imetrend sana mitandaoni, ikazua maswali mengi sana. Kwa nini? Of course watu wamekuwa wakiprintiwa sana. Nini ambacho kilikushawishi mpaka ukaenda kuprint picha ya DC wa Temeke?
Ni mapenzi tu. Kwani nilikuwa namkubali tangia yani muda kabla hajaanza naniliu sijui DC, alikuwepo kipindi hicho naniliu muigizaji, nilikuwa namkubali.
Na ukiwa ni shabiki yako toka wewe unamshabikia toka akiwa bado.
Ni muda sana, yani kabla hata hajapata uongozi wa kuwa DC.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu mapokeo ya watu wako wa karibu baada ya kubandika picha hii.
Matokeo yapo kama kila mtu anatoa komenti zake anazojua yeye. Maswali yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kama mimi nimependa kitu nikifanye, unakifanya tu, usingoje ushauri wa mtu.
Watu wakuwaza bwana, kwa nini usimbandike mama, usimbandike dada, labda mkeo?
Kwa mke kama mke sina, afu kama mama nampenda naye. Kwa hiyo hata kama ningesema nimbandike mama, ni vile vile tu. Kuna wengine wangesema tena comment zingekuwa zile zile, mwingine angesema mamako sio unatubandikia kwa hatumjui au nani, kwa comment ni zile zile tu. Ni ushabiki kama ushabiki mwingine tu.
Okay.
Kuna wengine wanashabikia labda mipira mpaka wanafariki. Kwa hiyo na mimi nimetokea tu kumkubali kiongozi.
Okay. Kwa kipindi ambacho umebandika picha yake, umepata nafasi sasa, Clouds amekukutanisha naye, umezungumza naye chochote, labda umefeel vipi baada ya kukutana naye?
Yeye nilichozungumza naye zaidi tu ya kusema anatoa hongera kwa vijana, anashukuru kwa kitu nilichokifanya. Basi ni hivyo.
Pengine kuna fursa yote ambayo amekupatia?
Fursa ipo, sema ni ya kawaida tu. Yeah.
Okay, upo kwenye bajaji, kazi hii ya bajaji kwa muda gani?
Kwa sasa hivi na miaka kama mitatu hivi.
Miaka 3. Pengine huko nyuma ulishawahi kubandika picha ya mtu yoyote?
Hapana, kipindi hicho nikopo sina bajaji ya mkataba, nilikuwa na bajaji tu ya hesabu.
Okay.
Kwa hiyo nikasema nikipata bajaji ambayo inaeleweka nitakuja kumbandika kiongozi.
Pengine ukapata bajaji nyingine, unategemea kubandika picha zake mwenyewe au kuna kiongozi mwingine ambaye unamadmire sana unaweza kubandika picha zake?
Yaani mimi nipate bajaji sasa hivi mimi nambandika DC tu.
Hata ziwe 10.
Hata ziwe 10. Nimetoka kwenye bodaboda nikasema ngoja nibadilishe upepo. Na kadri siku ninavyoenda naweza kuendesha bajaji afu mwisho siku ukakuta hata nipo kwenye costa, kwenye nini. Yote sina tafuta life.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tunashukuru sana kwa muda wako na endelea na majukumu mengine.
Asante.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.